Let me tell them to their faces, we are not fighting corruption. What we are doing is we are being seen as if we are fighting corruption. Corruption is here. Now, the only way we can do, nimeandika kitabu, How to Deal with Corruption, make it formal. Tukue na ofisi ya hongo ambayo, unaona, tukue na ofisi ya hongo. Oh yes. Lakini mwamisi deeply. That is why I came up with a new way of not missing you quite so much. Hapa niko na toothpick, my dear. Sina namba yako. Kwa hivyo wakati unasema sikudugii, jidugie na hiyo. Saidia wengine, saidia wengine, saidia wengine. Saidia. Ndio maana nasema njooni nyote mliolemewa na mizigo, nanyi mtarudi nazo, kwa sababu hata sisi tuna mizigo ya kubeba. Kwa nini tubebe zenu? Ndio. Laura amefanyiwa hapa interview na umenifurahisha. You came from America. Kirudi huko, ambia those people waache kujishasha ati oh, their president is black, oh, their president. Now, if Obama is black, what is the color of Salva Kiir of Southern Sudan? You see indigo. Ni indigo. No, I'm just asking. Ndio? We're just asking. Put things in order. Ni kama hawa watu wanatuambia we are fighting corruption. Let me tell them to their faces, we are not fighting corruption. What we are doing is we are being seen as if we are fighting corruption. Corruption is here. Now, the only way we can do, nimeandika kitabu, How to Deal with Corruption, make it formal. Tukue na ofisi ya hongo ambayo, unaona, tukue na ofisi ya hongo. Hiyo iko chapter 44. Tuwe na ofisi ya hongo. Ukijua ukikuja Carnival kujirudishia shukrani, utakutana na mapolisi wa Alco Blue. Unapitia kwanza kwa ofisi ya hongo kabla ukuje. Unapewa risiti. Ukifika hapa unajirudishia shukrani bila hofu. Ukitoka ukutane nao wakwambie please hapa, unaambia nimelewa lakini niko na risiti. I have a receipt, niko nayo. Shida tu ni ati itabidi uhongane ndio hii risiti ikubaliwe. Lakini at least we have done it, imekuwa formal. Si ndio? Imekuwa formal. Now leo I want to help ladies. Ladies, najua mnateseka wakati mwingine. Wanaume wote kuna wengine wameguruka. Si ndio? Yani mtu ana shida kelele kelele kelele, na kwa sababu unamheshimu huongei naye, unanyamaza, you humble yourself, anapiga kelele. Ladies, wale wanaotoka Kileleshwa, hii ni mafuta ya ng'ombe. Wewe najua ni wakeno, hii unajua. Ladies, hii ni mafuta ya ng'ombe. Mwanaume akipiga kelele sana, mpatie, umwambie baby, aki mkono yako imekauka, jipake. Akijipaka moyoni unasema nini? Wewe ni ng'ombe. Lakini in a good way, in a polite, in a polite, in a polite way. Unaona? You're doing it politely. Unaifanya politely. Unaona? Na wanaume najua pia hata nyinyi wanaume, hata sisi tunapitia shida kama hizo. Unakuta wakati mwingine you are doing something very serious. Kama kuona advertisement kwa TV, very serious business. Unaona? Ama unasoma gazeti ya agro, imeandikwa agro leasing. Unaona wameandika wameshika watu watatu. Na unajua hii ni mchezo, ni karata wanatuchezea ndio, na it is a serious business. Na yeye ako hapo moshene, oh, mambo unajua anakuambia mambo ambayo si ya muhimu. Oh, tujalipa nyumba karibu tufugiwe. Kwani ni wewe peke yako hujafugiwa? Ni wangapi huku wamefugiwa na waongei? Si ati wapenda kuwa hapa. Akiendelea kukupigia kelele, hii ni earbud. Toa, ingiza masikioni. Ooh. You know that feeling. Sasa hiyo mosheni anaendelea nayo, wewe endelea nayo hivyo. Hiyo feeling inaitwa kumtoka.
Yani wacha mwili ikae hapo, lakini roho na kichwa ziko London. Ziko London. Wewe. Kuwa London, kuwa London. Oh. Oh. Eh? Kwa hiyo those are just accessories. Hii maisha, wacha niwaambie kazi tunayofanya. Kazi tunayofanya basi. Now, I have found a new word that I'm going to introduce into the English language. Jina hilo ni jina ogoroki. Kugoroka ni nini? Kujifanya umechizi, yani au yuko ni kama, lakini it is part of counter attack techniques. You have a girlfriend amekupigia simu, baby twende walk in town. Mnaingia town, unaona anakupeleka Tom Mboya. Piga hesabu, piga hesabu haraka. Jiulize Tom Mboya kuna nini? Kuna mahali pa kununua nguo za kifahari, very expensive clothes. Kuna mahali pa baga, pesa mingi na ni kitu kidogo. Goroka, goroka, goroka. Mwambie baby twende River Road, twende River Road. Mali 200 tunachezea. Mali nini? 200 ndio tunachezea, si ndio? Kugoroka. Lakini kama unataka kujua ogoroki ya ukweli, unajua ukienda Bongo, nyimbo za Bongo ni nyimbo ambazo zinaimbwa kwa haraka, lakini una understand the emotion behind the song, una understand the lyrics, yani kila kitu una understand. Usije niacha kwa unyonge nikachechemea, kwa utamu wa vinyonge na tonge kanilemea. Usije niacha kwa unyonge nikachechemea, kwa utamu wa vinyonge na tonge ukala kwa mwenda wazimu kaingia kitorondo. Oh, kitorondo. Anitaka. Confidence, ndio? Kata kata. Hiyo ni wimbo imeimbwa kwa haraka, but you can understand. Kuja Kenya, wimbo it is a very slow song. Niliwaambia mimi wizo, wakasema shizo, wizo, kwani unafanya zizo? Zizo. Okay, huyu anajaribu kusikiza kama ata understand. Mimi mwenyewe naimba na si understand. Wewe uta understand nini? Ai. Huyu ata understand nini? Ah. Mungu ni mwema wewe. Oh, God is good. God is good. God is Shika. Hakuna kitu mbaya kuona mtu ako VIP na ako na deni yako na wewe umesimama huko regular. Hey! Hey! Ndio maana nasema njooni nyote mliolemewa na mizigo, nanyi mtarudi nazo, kwa sababu hata sisi tuko na mizigo ya kubeba. Kwa nini? Kwa nini tubebe zenu? Nimeona kuna mtu anakunywa gin. Nikajiuliza, people are addicted to so many things. Mtu anakunywa gin, anajua the amount of spirit in that gin. Na Biblia imesema, blessed are the poor in spirit, for they shall inherit the kingdom of God. You want to be rich in spirit, to enter which kingdom? My uncle, sura, sitaki kusema sura ni mbaya, lakini yako na sura ambayo ukiona unakumbuka andiko kwamba beba msalaba wako na unifuate. Unajua sura msalaba, sura. Sisi kama familia tulianza kuitisha referendum kitambo ya kubadilisha hiyo sura, lakini things serikali sijui. So shida ikawa my uncle anajua kujitetea. Nikamuuliza siku moja, uncle, sura yako, watu wakikutana na wewe wanakuuliza kama umetoka kwa accident. Akaniambia, mimi my son, mimi hujua kujitetea. You must know how to say these things. Mtu akiniuliza sura yangu inakaaje, namwambiaga no, me I look like mananasi. I am rough on the outside, but I am surely sweet and beautiful on the inside.
Kama umekaa karibu na mwanaume mwambie asante kwa kuwa mananasi. Mungu awabariki sana wazee. Nakuru.